Haya, wewe muuaji, kuna mtu anataka kuzungumza na wewe, maana nikisema useme ukweli hausemi ukweli. Haya, twende ukaonana, sijui ni mume wako, sijui ni awara wako. Haya, twende. Afande, ipo siku utajutia maneno yako. Nimeshakwambia mimi sio muuaji na siwezi kuua mtu yoyote. Ipo siku utameza maneno yako. Unanitishia mimi wewe? Unanitishia? Unaniambia nini? Nitameza maneno yangu? Utalala huku ndani nakwambia, tena bila hata shuka la kujifunika. Nitakunyosha wewe. Unajidai jeuri wewe. Haya, toka. Afande, sikiliza nikwambie, mimi siwezi kuogopa kuweza kupitia matatizo. Matatizo ni mojawapo ya sehemu ya maisha. Leo mimi nimepitia matatizo kama haya, unanifanyia hivi, unaniita muuaji wakati mimi sijaua. Kumbuka, hata wewe mwenyewe unaweza ukapita matatizo kama haya bila kujijua, na hayo mavazi ambayo umevaa leo yakasahaulika. Kwa hiyo usijisahau sana katika mavazi ambayo umevaa. Umesikia afande? Usinifundishe kazi wewe, umesikia? Sitaki unifundishe kazi, ama nitakuacha hapa nifukuze huyo bwanako, sijui awara wako aondoke. Fanya utoke huko ndani, umeng'ang'ania, umekanda huko ndani. Hebu fanya utoke wewe, au nikakupe kazi ya kudeki sasa hivi hall nzima.
Sara, pole sana, nimeshindwa kuja kukutoa. Nimejaribu kila njia, lakini naona mambo ni mengi, vitu ni vingi, taratibu ni nyingi, yaani kila mahali wananiwekea vikwazo. Natamani nikuone umetoka hapa, kwa sababu hii sio sehemu nzuri ya wewe kuweza kukaa.
Naelewa kabisa Dorian, na naelewa hili tatizo ni kubwa kweli kweli, na hawa polisi wanafikiria kama mimi ni muuaji kutokana na yale ambayo mke wako amekuja kueleza, lakini bila kujua mwenyewe, ipo siku ukweli utafahamika na yeye ataumbuka. Yapo mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya, mimi nilikuwa nayanyamazia na sikujua kama mambo yote hayo yangechangia hadi leo hii kufikia hapa. Kuna siku ambayo wewe haukuwepo nyumbani, waliniwekea dawa na alimtuma Rabeka, na baada ya hapo niliumwa sana na tumbo. Nilikaa chooni siku nzima nikiwa naharisha, na baadaye nilipata nafuu baada ya kutumia dawa, lakini sikujua kama angeenda mbali zaidi na kuniwekea sumu mimi kwenye chakula, na sumu yenyewe bahati mbaya akaja akaila mtoto wake badala yangu mimi. Yaani Mungu wangu mimi ni mkubwa sana na ananipenda. Na mimi naona cha msingi Dorian ni wewe kujijali na kumjali mtoto wako Imelda. Mimi hapa nilipo nitakuwa salama kabisa kwa sababu tayari niko katika mikono ya sheria na yeye hatoweza kunidhuru mimi, bali sasa hivi target yake kubwa itakuwa kwenu nyinyi. Kwa hiyo jitahidi kujilinda ili uweze kumlinda Imelda. Pale hakuna mtu mwingine wa kuweza kumtetea Imelda. Kwa hiyo pambana kwa ajili ya mtoto wako.
Kiukweli uchungu ninaousikia ni uchungu mkubwa sana. Nimeshindwa kukulinda, nimeshindwa kukutetea ukatoka hapa. Najisikia vibaya sana. Najiona kama mwanaume ambaye nimefeli, yaani nimeanguka katika kila kitu. Kwa mtoto wangu najua atakuwa salama kwa sababu ana hela yote ambayo nimemwekea yeye na ana mali zangu zote, jina lake ndo ambalo limeandikwa. Kwa hiyo yeye hata akitaka kunifanyia mimi kitu kibaya, mimi sijali, lakini najua mtoto wangu ataendelea vizuri na maisha yake yataendelea kama kawaida. Huyu mwanamke ningelijua tokea mwanzo, wala nisingemsaidia, ningemwacha tu aendelee kukaa kule. Nilijua ni mwanamke ambaye ana akili timamu, ambaye ataijali na kuipenda familia yangu pamoja na wale watu ambao ninawapenda na walionizunguka. Lakini sio hivyo, ni shetani tena ibilisi wa kutupwa.
Dorian, huu sio muda wa wewe kuanza kusikia uchungu na kukaa kwa masikitiko. Ni muda wa wewe kusimama na kuanza kupambana na kile ambacho kiko mbele yako, kwa sababu kilicho mbele yako kinaweza kikawa ni kibaya zaidi. Amenitoa mimi kwenye reli ili nisiweze kupambana naye. Kwa hiyo umebaki wewe. Angalia sana, huyu mwanamke anaweza akakuharibia kila kitu.
Natamani kama Sara na mimi ningekuwa na nguvu ambayo uko nayo wewe. Natamani ningekuwa na moyo na akili kama ambazo ulizokuwa nazo wewe. Lakini mimi nachoka nikimwaza yule mwanamke, namna nilivyomtoa katika tabu. Nimemtoa, alikuwa analala njiani, nikaamua kumsaidia, nikamleta nyumbani kwangu. Lakini leo hii Anaifanyia familia yangu vituko. Yaani mimi kama nguvu zimeniisha hivi, sielewi hata nifanye nini. Lakini sitochoka kukupambania. Nitapambana mpaka tone la mwisho, na niko tayari kukusubiri mpaka utakapotoka hapa, ili tuweze sasa kuoana na kuishi kama mke na mume. Samahani Sara, sikujua kama naishi na mke wangu katika ndani ya nyumba yangu na nilikugeuza mfanyakazi. Nisamehe sana.
Mbona najaribu kumtafuta Sara na Dorian simpati? Kuna tatizo gani ambalo litakuwa limetokea? Kwa sababu afadhali basi mmoja wao angekuwa anapatikanika. Ngoja niendelee kuwatafuta. Na nisipowapata inabidi niondoke niende nyumbani. Huyu Oscar akubali akatae. Yaani nitaondoka hata kwa kumtoroka na hata jua nimeondoka saa ngapi. Na nitachukua hela yake hiyo hiyo, nitakwenda kukata tiketi ya ndege. Hanijui mimi Chantel nilivyokuwa mbabe. Hanijui mimi nilivyo na akili nyingi. Anafikiri kama vile mimi ni zuzuta fulani hivi amelileta. Sasa nitamkomesha. Huyu kizungumkuti naye nani amemwambia arudi sasa hivi? Manake Oscar amekuwa kichefuchefu. Yaani amekuwa kama kipanda uso ndani ya maisha yangu. Sijui yani alinilogaje mimi nikatoka nyumbani bila hata kumjua. Yaani hao wanaume wa kukaa nao mbali hao ni matatizo, ni shida, tena tabu kweli kweli. Yaani unajaribu kumpenda mtu, unamheshimu mtu, lakini vituko anavyokuwa anakufanyia. Yaani Oscar mimi leo wakunifanyia hivi, wakunitesa namna hii.
Hivi wewe mwanamke, mbona uko stupid sana? Najaribu kugonga mlango muda mrefu haufungui. Unakuwa unafanya nini huku ndani? Una kazi ya kujipara tu, ni kusimama hapo kwenye kioo. Unafanya nini? Kama nisingekuleta huku nikakununulia makeup za bei ghali, ungekuwa unajipaka wewe. Na unajipaka unapendeza kabisa. Si ungekuwa zimwi wewe. Maisha yenyewe yako wapi kule? Shukuru Mungu hata mimi nimekupandisha ndege na kukuleta huku.
Oscar, sikiliza nikwambie, mimi nimechoka tena nimechoka kweli kweli. Nimechoka na kelele zako. Nakwambia wewe mwenyewe una uwezo wa kufungua mlango. Na kama hauwezi kufungua mlango, ajiri mtu wa kufungua mlango. So una kazi ya kuja kunipigia kelele tu na kunipigia kelele. Eti umenitoa kwetu. Umenitoa kwetu wapi? Ukanileta wapi? Maisha ya kwetu mbona yalikuwa mazuri kuliko ninayoishi huko Australia? Umekuja tu kazi kunikondesha hapa. Mimi nilikuwa naishi zangu vizuri najifaragua mwenyewe. Wewe wapi? Mbele huonekani, nyuma huonekani. Eti unaishi Australia. Kwani kuishi Australia kitu gani babu? Kitu kinachotakiwa ni amani ya moyo Oscar. Na kama umenichoka babu, nirudishe nyumbani kwetu. Endelea kukaa hapa. Kwani mimi nakuhitaji? Sikuhitaji.
Yaani wewe kichefuchefu unanijibu mimi majibu mabaya. Nitakupasua, yaani nitapasua hiyo kichwa. Ufikiri mimi naogopa kufungwa? Siogopi kufungwa mimi wewe. Mwangalie maskini mkubwa wewe. Mshenzi wewe. Kazi kulialia tu, kakangu, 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 kakako nini? Anakusaidia nini yule? Kakako mwenyewe bongo lala zobongo yule.
Afadhali ya kakaangu nakwambia, wewe mbele huna nyuma huna, unakaa Australia chumba kimoja hapa na kaseble, unajidai ka apartment. Apartment gani? Njoo basi mimi nikukodishe ile nyumba mamangu hata ujifarague. Unakaa babu hupumui, unajigeuza huku na huku kisa huko Australia. Australia gani hii? Si bora nikakae kule nyumbani kwetu. Mi sijawahi kukosa kula Oscar, umesikia wewe? Tena hivi vipesa pesa vyako unanipa, mimi ni sasa tu na vipesa vya yani vya kununulia, sijui ni kiberiti, sijui ni majani ya chai, hizi nazo pesa. We kaka, una aibu wewe. Rafiki yangu, pole sana. Pole kwa matatizo ambayo yamekupata. Pole kwa kumpoteza binti yako Rina. Najua namna gani ambavyo ulikuwa unampenda. Rafiki yangu, mbona msiba huu unalia mwenyewe? Wengine wako wapi rafiki yangu?
Ii, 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 ii.
Wewe unaweza ukaacha uchuro, tuko wenyewe hapa. Wacha uchuro. Sikiliza nikwambie, umekuja na tule tu dawa kwa sababu huu ni muda sasa wa kuchukua zile mali zetu. So muda wa kukaa na kuanza kulia.
Rina anaweza kawa ni njia mojawapo ya mimi kuweza kupata mali, na sio muda wa kushangaa shangaa. Umesikia wewe? Hivi rafiki yangu, we ni mtu wa namna gani eh? Mbona huna uchungu kabisa? Ama ni wewe ndo ulimuua Rina? Hebu niambie ilikuwaje eh? Kwa nini Rina alikufa wakati alikuwa haumwi? Ulimwekea sumu wewe? Ama hiyo sumu ndo ile ambayo nilikupa kwa ajili ya kumwekea Sara ukaenda kumwekea Rina? Sikiliza nikwambie, umesikia wewe? Na wewe usiwe na akili, yaani akili yako ikawa ndogo ndogo. Kuwa na akili. Mimi niliweka sumu kwenye chai nikamtegeshea huyo Sara. Rina kimbelembele akaja akakaa pale mezani akanywa ile chai. Ulitaka mimi nifanyeje? Ulitaka nife badala yake? Kimbelembele chake ndo ambacho kimemfanya akafa. Eh? Mimi najua ndio nina uchungu, nimepoteza mtoto. Sasa nifanyeje? Hapa inabidi nipambane niondoke na mali. Eh? Vipi bwana? He, rafiki yangu, mbona una roho ngumu hivyo? Wewe ni mama aina gani? Yaani umempoteza binti yako na bado wala hata ushtuki, wala hata mshipa haukuchezi. Eh? Ama wewe ni mchawi wewe? Mimi mwenyewe na roho yangu ngumu, lakini nimeumia Rina kuweza kuondoka. Eh? Vipi bwana? Kama unaona umeumia kuliko mimi mama yake, haya, nenda kaburini, utaenda naye. Umesikia wewe? Nione sasa huo uchungu wako kama umezidi huo wa kwangu. Nenda kazikwe naye tena, uzikwe ukiwa hai. Mwangalie kwanza, unanishangaa shangaa. Sisi tumekuja hapa kuongelea habari za mali, tumekuja hapa kuongelea habari za mtu ambaye amekufa. Wewe una uwezo wa kumfufua yule, na kile kitakataka kingine sikiko gerezani. Nakwambia na nitamkaangia sumu, nitakaanga sumu. He, hajui tu atafia huko gerezani. He, we msukule, unaenda wapi? Unaenda wapi huku jikoni? Umekuja kufanya nini? Au ndo umekuja kunimalizia we na mamdogo tajiri? Manake mamdogo tajiri kwa kuwa jambo. He, we vipi bwana? Hebu toka huku jikoni bwana. Kidogo niparamie masufuria, nirukie masufuria kwa kukuona wewe kizuka. We mwenyewe msukule, mwangalie kwanza na mashavu yake yaliyojaa, utasema pulizo lililopulizwa upepo. We mwenzako amekufa, unavaa vitu vya ajabu ajabu. Unavaa nini hiyo? Badala ukavae ujisitiri, ukae umbembeleze mamako mdogo. Una kazi ya kuvaa vitu vya ajabu wewe. Umekuja kujiuza huku. Unataka nikavae nijistiri, nikakae na mamdogo. Mamdogo gani? Kama ameweza kumuua mtoto wake na wala hasikii uchungu, mimi ni nani nikakae naanza kulia? Wacha bwana, mimi nimetoka mazoezi tayari, najipanga kupigana na jeshi la mashambulizi, kwa sababu nimeona huku nyumbani kuna watu ambao wanataka kuwaua wenzio. Unafikiri mimi nyinyi mkitaka kuniua mimi nafurukuta? Na nishasema nitamwambia afande kila kitu, na hayo mali mamdogo akipata asiponigaia, yaani mi naenda kulia pale kwa afande mpaka akome. Sinicheze mimi kabisa. Na ukiniwekea sumu, nasema namwambia Baba Dorian kwanza, nyinyi ndio waekaji sumu wakubwa.